Saa zingine kuchanganyikana na watu, unaweza jikuta kwamba watu unaochanganyika nao wako na beliefs kama zako, wako na agenda kama zako, na saa zingine ni wanadamu kujisahau. Na juzi nilikuwa karibu kujisahau, ni ubinadamu. Lakini ukiwa na principles, nikakumbuka kwanza jambo moja, the principle I always go by with. Just because someone can pinpoint some things at a certain time, it does not mean that they are the people of integrity or is a person of integrity. Nilikuwa nimesahau hilo. Nikakutana na maactivist wenzangu, nikashawishika, nikaona hawa ni maactivist, japokuwa nilikuwa najua majority ni watu ambao wanapenda pesa za wazungu na kila jambo wanalolifanya ni kwa sababu ya wazungu. Lakini nikasema pengine picha nilikuwa nikiiona kwa mbali, nikiingia ndani nitaweza kuelewa. Lakini baadaye nikaja nikasema huwezi jua watu kwa wewe kutimiza makosa yale yale. Kuna kitu kimoja mimi nafahamu katika umri wa miaka kidogo sana. Wakenya sisi ni watu wa tamaa, la kwanza. La pili, kila Mkenya ana price tag. Kuanzia Mkenya wa chini mpaka wa juu. Tulio ambao hatuna price tag na mambo mengine tunafanya kwa sababu tunajituma na tunataka kuona mabadiliko, tupo, lakini tupo kidogo sana. Juzi maactivist wa Kenya akiungana na mwanamke wetu kisiasa ambaye wanamwaminia sana, Martha Karua, na huwa na champion sana, walijituma na wengine kwa sababu ya pesa wanazopatiwa na NGO za wazungu, wakajituma kwenda Tanzania, kuenda kuinfluence democracy katika nchi ya Tanzania. Hivi mimi wa Kenya nauliza, nyinyi muna demokrasi gani ya kuinfluence nchi nyingine mpaka iwe na demokrasi? Sisi tuna mabadiliko gani ambayo tunaweza onesha nchi nyingine wawe na mabadiliko, ile hali sisi mambo mengine tumeiga kutoka Tanzania, kama vile bunge letu kuoneshwa siku ya Alhamisi mambo bungeni waziwazi discussion, tumeiga Tanzania. Tanzania walianza kitambo sana, wazee wa mitaa, nyumba kumi, sijui nini, tumeiga Tanzania, na huku limetushinda gurudumu. Ukiingia katika institution zetu, corruption, maspitali yetu hayana dawa mpaka leo. Sisi tunaishia na maspitali ya wakoloni, hatuna hata hospitali mpya, na hizo za wakoloni hazina madawa, ushuru twalipa, pesa zetu zaibiwa. Tuna mfano gani sisi wa kuwaonesha Watanzania kuwa huu ndo mfano wafaa kuigwa? Wakenya, tuacheni aibu, tuacheni kutumika vibaya na wazungu, tuacheni kupigana vita vya mzungu. Kama yeye anataka kuinvade Tanzania na alete democracy, mwacheni Marekani aje ainvade Tanzania na alete democracy. Na tunajua ni kwa nini Western countries wanataka Tanzania iwe na democracy, kwa sababu Tanzania wana sheria, wana mikakati yao ambayo wamepanga na inasaidia nchi yao. Tanzania ina amani kushinda maelezo. Mnataka Watanzania waanze kuuliwa watoto wao kama vile wetu wanavyouliwa bila majibu. You want Tanzanians to suffer like the way we are suffering. Our kids are dying every day. We are not given answers. We are not given closure. We don't know what happened to our kids. What kind of democracy that we have to influence Tanzania, that they should approach na wachukue democracy kama vile sisi tuko nayo. Kama tungemsikiza vizuri Moi, hatungemsikiza Raila. Na mahali aliposimama Tundu Lissu ndipo aliposimama Raila. Mwangalieni bibi ya Tundu Lissu, mwangalieni Tundu Lissu, sasa ameparara parara tu, hana hela, hana chochote, lakini atakapofanikiwa kuwa convince wa Tanzania na wadanganye wa Tanzania kama tulivyodanganywa na sisi kiongozi wetu wa maskini, tukamfuata nyuma unyo unyo unyo, leo ametuharibia nchi. Tunajuta, lakini ni vile wengi wenu hawezi sema tunajuta. Tumebakia twapiga kelele tukisema twataka Abdulswamad adeliver. Abdulswamad ni one term.
Ile hali tunajua Abdulswamad hawezi deliver kwa sababu ni mwanafunzi wa mtu anayejiita kiongozi wa maskini. Na kiongozi wa maskini alipoona Abdulswamad yuko karibu kuwa impeached, alikuja akamsaidia na broad based government. Na alipomsaidia na broad based government, hao wanasiasa wote watakula pesa zetu, kwa sababu hiyo bargaining aliyoleta kiongozi wa maskini hatakula pesa zetu za ushuru Mombasa, na anapatiwa pesa zetu na hakuna vile tutafanya. Na hivyo ndio muozo wa multi-party unavyoendelezwa Kenya. The more politicians you have in your party, the more majority they are, the more you pocket the money from every county. Huo ndo ukweli ulivyo wazi. Anachukua hapa, anachukua Lamu, anachukua Kilifi, anachukua kila mahali. Sasa hii ndio democracy tunataka kupelekea Watanzania. Hii ndio democracy tunaambia Watanzania waige. Nendeni Muhimbili Hospital na muende Kenyatta Hospital, alafu muambie Watanzania wanafaa wawe democracy. Nendeni mkaangalie sheria za uchukuzi na muje Kenya muangalie sheria za uchukuzi. Nendeni mkaangalie sheria za transportation, mpaka abiria wa Tanzania wana haki zao. Huku kwetu Kenya ukibebwa na basi ukifa, hiyo imekutoka. Hakuna sheria za uchukuzi, hakuna sheria za agriculture. Ni lini ulimuona minister wako wa uchukuzi amefika, wa trade, amefika madukani anapima? Tanzania wanajua maskini wana exist na matajiri wana exist, na ni lazima wawasavu wote. Na ndio maana ukifika Tanzania kuna mfuko wa unga umefungwa ambao unaweza afodiwa na wale watu wa third class, na kuna unga wa kupima madukani ambao unaafodiwa na maskini. Hivyo ndio nchi inavyokwenda. Ukifika Tanzania, mimi nimeishi Tanzania nikifanya na UN as a data collector miaka 5. Na kila mtaa nilikuwa nikiama mpaka nipeleke karatasi ya majina yangu kwa mzee wa nyumba kumi. Itolewe kwa mzee wa nyumba kumi, iende kwa mzee wa mtaa. Alafu itoke kwa mzee wa mtaa iende kwa mjumbe. Alafu ndio iende kwa kata. Huo ndio uongozi. Tanzania watoto wao wakimaliza form 4 ama form 6 wanaenda katika jeshi. Tanzania ina majeshi wa wananchi wa kukaa ndani na wananchi. Tanzania leo kikichafuka, kuna wanajeshi watalinda wananchi wao. Tanzania hakuwezi kuingia mwendawazimu ametoka nchi za Ulaya akakuja pale kama jirani akaua watu kupita kiasi, bado authority haijashtuka. Tanzania kuna mikakati. Mimi Mkenya nikipiga transfer na kampuni yangu, nikipelekwa kule mpaka niwe na working permit, residential permit, lazima nilipie zote hizo ndio niweze kufungua bank account. Tanzanians citizen are protected from the foreigners. Si kama vile sisi wa Kenya tunavoteswa hapa, hatujui Wasomali wetu wa Kenya, hatujui wa Somalia, hatujui wa Kongo wa Kenya, hatujui wa Kongo, hatujui wa Rwanda wa Kenya, hatujui wa Kongo. Vitambulisho vyetu vanunuliwa na hela, hatujui raia ni nani, hatujui wakuja ni nani. Hii ndio democracy tunataka kupelekea Watanzania. Wa Kenya, acheni aibu. Wakenya saa ingine ogopeni kuchekwa. Na mimi namwambia Mama Suluhu, funga sidiria mama. Leading a country, it needs a iron fist. Na wanawake ambao wanakuambia wewe ni mwanamke umetutia aibu, wanawake wacheni hii lugha. Just because we can cook for men, just because we can have kids, just because sisi ni wanawake hatufai kufanya mambo ya kike. Ukiwa unaongoza watu mamilioni kwa mamilioni, you cannot think like a woman and act like a woman. You need to think like a woman and act like a man. I'm proud of Mama Samia Suluhu. That is what leads a country means. Now that is what means when you mess with my people, I'm going to master you to a point of no return. Mama Samia Suluhu, linda nchi yako. Hata kama wewe ni familia ya East Africa, Tanzania is a sovereignty country with their leaders, their rule of law, and their judgment. And we have no right whatsoever to invade Tanzania and to influence them on the democracy which has failed in our country.